Kwanza nipongeze, tumepata suluhu mbele ya mabingwa watetezi. Haikuwa kazi rahisi, lakini kwa plani niliyokuja nayo nafikiri vijana wangu mwanzo hawakuperform vile ambavyo kuwa nimefikiria. Nafikiri kwa sababu ya wachezaji kama wanne watano walikuwa wageni, lakini kadri ninavyokwenda basi watazidi kukopi na kucombine na wenzao na kuweza kupata kitu. Kama tumepata kitu na Simba, basi mwendelezo ukiwa huu mzuri katika mechi zijazo, nafikiri watakuwa wenyeji zaidi. Kikubwa kama nilivyokuambia, mabadiliko makubwa yamefanyika. Tumeingiza wachezaji kama nane msimu huu, na kama unavyoona nimewatumia wote katika position muhimu kabisa ambazo kuwa wachezaji wageni ambao kwa wenyeji walikuwa wanacheza. Kwa hiyo wamecheza wao, lakini hawakuwa wageni kivile, sema kuna kitu ambacho kwa kuperform vizuri, labda kwa sababu ya mechi yenyewe kubwa tunacheza na Simba. Kwa hiyo lakini wapongeze kwa maana tumepata point moja. Hii ni ligi, ligi ni point. Haijalishi kwamba umecheza na Simba au na Yanga au na nani, kupata point basi inaweza kutusaidia katika ligi.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.